Wacha wakuchukulie. Imeshaanza.
Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Unajua watu wa kiroho ndio wanakuwa wenda wazimu. Ndio unapata mtumishi akiwa wa kiroho, inafika wakati fulani ameongea mambo hata huwezi kujua anaongea nini, kwa sababu ako ndani ya kiroho. Hapa nataka unakuwa na furaha sana, unaweza kuchukua umetupa network kiroho. Sema amen. Nyinyi mnafurahia, lakini yale mimi nimepitia ndani hamwezi kuyajua. Bwana asifiwe. Hao watoto wamekuja hapa ni wote ni mateso kwangu, wamenitesa, nimeumia. Bwana asifiwe. Nimeumia. Ndio watu wafike hapa, nimeumia. Lakini wewe kama unacheza unapiga mikono pa pa pa, unafikiri kutupa makono, si kutupa makono, ni kuumia. Angalia watu wote wako ni miezi ngapi katika tumbo la wazazi wao? Miezi mingapi? Chukua 9 9 9. Mchungaji ameingia hapa 8 morning devotion kila Jumapili, miezi ngapi? Kama anatesa nafsi, analia, anasema hawa watoto, hawa watoto nisipake uchafu. Sema amen. Nisipakwe nini? Nisipakwe uchafu. Lakini sasa ni furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuombea watoto kwa sababu nasikia kama nasukumwa. Nataka kuona mtoto akiombewa. Oh, nataka kuona mtoto akiombewa. Sasa angalia, weka macho mzuri, nataka kuona mtoto akifanya nini? Akiombewa. Kwa sababu ulitaka kuona. Nawe pia uchungulia hapo, nawe pia. Sema amen. Okay. Ana asana kutunza imani kwa sababu kulikuwa ni uchungu. Kulikuwa wakati kulikuwa ni uchungu. But thank you kwa kutunza imani. Bwana asifiwe. Sema amen. Bwana asifiwe. Ndio kutunza imani. Tena naona msichana mwingine wako hapa tena, mama ni asema kutunza imani. Kwa sababu panapokuwa na machungu Mungu analeta mazuri. Bwana asifiwe. Unajua watu hawajui. Kama ingekuwa machungu usingekuwa amekuwa mnaita bishop sahi. Lakini baada ya machungu sasa mimi naitwa bishop. Sema amen. Lakini Bela alikuwa na kichwa ngumu. Ninamuuliza Bela, hii mambo iko namna gani? Pastor wewe wacha. Mimi nimesoma, nimefanya mtihani, nimefanya college, tena mimi ni mtu mzima. Wewe unaona mimi ni mtoto. Namwambia basi, fanya mambo ya watu wazima. Umeona matokeo? Sema amen.
Amen.
Unajua ubaya wangu, mimi naweka na watoto mambo yote. Sasa akipotea usipomuongelesha ukweli, hautapata ukweli uko ndani. Sema amen. Sasa mimi naongeaga tu nao, hii mambo unaingia ndani haipendezi. Anakuambia wewe unaona mtoto ako hapa. Oh, hapa ni wazima peke yao. Bwana asifiwe. Oh, hao watoto wote nawasomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 13. Soma hiyo mstari.
Na nitasoma. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala huwi chini.
Bwana atakufanya uwe kichwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna miji mzee ametafuta kuzaa mvulana, Lakini haikuwezekana. Sema amen. Lakini Bwana alisema hili boma halitakuwa mkia. Ukienda saa hii unapata wajukuu wa fulana ni wamejaa ndani ya boma, kwa maana Bwana amesema yale mchawi aliroga ya kwamba hapa sipatikane mvulana, akawachilia wasichana ndani ya wale wasichana, naye Bwana akasema nami nitawachilia wavulana wajae ndani ya hili boma. Sema amen. Anasema hautakuwa mkia, utakuwa kichwa tu. Bwana asifiwe. Utakuwa nini? Utakuwa kichwa tu. Je, wewe unaona wewe ni kichwa ama wewe ni mkia? Hata wewe ni kichwa ama wewe ni mkia? Wewe unajihisi kuwa kichwa ama mkia? Ambia baba yenu, ambia baba yenu, baba, familia yetu sisi mikia, sisi ni vichwa. Atoe maneno mengi kwa mdomo kama tarumbeta ya kuchezea wanajeshi. Watu wana alert. Wanajeshi wanajua sauti ya trumpeta. Ambia mzazi, sikia, sisi familia yetu, sisi si mikia, sisi ni vichwa, na sisi ndio tutakayosema. Bwana asifiwe. Maneno mengi inaharibu hata zile baraka Mungu angeleta. Maneno mengi inaharibu maneno mazuri ile ambayo Mungu ameandaa. Maneno mengi inaharibu yale mambo Mungu amekutengenezea, yanakuja kwa wakati ufao. Kwa hivyo hao watoto nimesema kwamba si mikia bali ni vichwa. Bwana asifiwe. Na zile nyumba wamezaliwa ndani, hizo nyumba si mikia bali ni vichwa. Hiyo kitabu inaambatana na matendo na matoleo. Bwana asifiwe. Bela akiniona anaanza kucheka hata kama sijasema kitu, Bela anaanza kucheka. Bwana asifiwe. Rita akiniona Bwana ameona mzazi. Mama Diana akipita mbele yangu hata nikatae kuingia kwa nyumba yake ama kwa duka yake. Sasa pastor, umekataa kabisa kuingia. Siingii, ninaenda church. Bwana asifiwe. Sababu nasambaza baraka, sitaki muwe mikia, nataka muwe vichwa. Ndiposa mtanena mazuri kule mtakapokwenda. Hii ni gani? Hii ni hii. Mama yake alinikataa, sasa si mtoto. Umesikia? Bwana Yesu, neema yako na kibali. Nilinena na vile alivyonijibu, hivyo ndivyo Bwana yangu ulijibu. Ulijibu sawasawa na mdomo wake. Na wacha na ibaki ni kibali cha neema. Naweka Bwana maji kifuani mwangu. Dedication iliyo ya haki. Umenena watoto wadogo na waje kwangu, na hawa ndio Bwana wameletwa, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Nimetangaza neema na kibali. Mamlaka ya ufalme wa giza Yesu vunja. Midomo ya wateso kuja kwanza kutesa mtoto Yesu toa. Midomo ya wanaume walio wakiteso wanasikia uchungu, mbona nimeteka namna hii? Yesu toa. Wakubalike wewe wazazi, wakubalike wasimame, neema na mwanga wa imani uonekane. Yesu wewe ndiye Bwana utendaye. Kutoka leo nimeweka kifuani mwangu, nimeweka wakfu wa imani kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Alafu shemeji yako ndio huyo, nimekupa shemeji. Hii vitu mimi hii ni mateso. Bwana Yesu. Na wewe? Angalia wile macho ndio bana. Hii ndio macho. Maringo. Hapa hapana yuko bahari. Sikia. Yaani muoga.
Tunavunja kila ufalme, tunakemea kila ngome, tunavunja kila ufalme, majina walioita, majina ya mateso, majina ya mifungo, madai ya kinyume. Bwana Yesu ndo Bwana Yesu atawala, akuwe na asimame. Mama alinena anahitaji, na nikamwambia wakati ufao atapokea. Yesu Bwana atakaza kuachilia neema. Wewe ni Bwana utendaye, majina aliyeitwa na ibaki majina, hata zisumbue mzazi wake. Neema na kibali cha mwaka, na kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Baba, umenena watakuwa mkia, bali watakuwa ni mbele. Nami nimetangaza, niliomba na ukasikia. Yalikuwa ni machungu na sasa ni mazuri, yalikuwa ni machungu na sasa inapendeza. Wanatazama wakifurahia, wanatazama wakisema, Yesu Kristo unaweza. Nimeita nguvu zako na uweza. Baba, shuka mwenyewe na ukawe mlinzi. Nikivunja mwanamke mchungu wa maneno machungu, Bwana Yesu akapata kumtoa kila viambaza vilivyokuwa vimepangwa kufarakanisha mwana Yesu Kristo, toa kila mamlaka ya mapepo ya kurudisha watu nyuma, wasiwe vichwa, wabakie mikia, wakivuta maisha yao nyuma. Yesu toa, Yesu tawala, tena muujiza. Wewe ni Bwana, neema na kibali. Kwa Yesu naomba, amen. Yalikuwa ni machungu, niweke imani, niliomba ukanisikia. Jina lako lipate kusimama. Shuka na mwanga wa neema. Aliteseka akanena mengi, nikajenga imani, imani ikasimama. Yesu wewe ndiye Baba. Shakanta boze raboze sharimazea Jehova fire die. Wainjilisti weko songe, wainjilisti wako wapi? Unaamusha shauri yako, songesha huko. Unaamusha shauri yako, unaamusha, anaamusha tu, anamwambia simama. Leo anamwambia tu simama, hata juu anakuwa kwa wapi, japo teke wewe juu. Bwana Yesu achilia kibali, neema na mwanga wa amani uonekane. Aliomba Bwana kwa mdomo na akaja Bwana kwa magoti, imani ya Bwana imesimama, yakatoka yaliye machungu, na Bwana uliwaachilia mchanga, maji ikawa ni mema masafi. Na leo tunashuhudia usafi, leo tunashuhudia ufalme, leo tunashuhudia utukufu. Yesu ndiye Bwana utendaye. Njoo karibu naye, msimamishe. Ninavunja kila viambaza ya kuzimu, wanaokuja kwanza kudai kinyume, Yesu toa. Wanaokuja kudai mwana kinyume, wanasema angeliitwa jina langu, ninagandamiza roho Bwana Yesu Kristo, toa. Yesu tawala, tenda miujiza. Wewe ni Bwana. Kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Wema wako Bwana umesimama, wema ulio wa amani Bwana umeonekana. Ulikuwa umepanga Baba majeshi, nitaweka wakfu, nami nimetangaza uzima, nami nimetangaza ufalme, nami nimetangaza mabadiliko ya imani. Utapanda msingi ulio wa imani, utawachilia kibali kilio cha mwanga. Nimekubali kwa Baba aliye wa kiroho, Yesu Bwana ukapate kutawala. Utafute aliyekuwa ni machungu, utapanda Baba yaliye ya maji mazuri, kwa maana Yesu wewe ndiye mfalme. Ninateka nyara kila mamlaka ya kuzimu, Yesu ukapata kuitoa kila mamlaka na mikanganyo ya kuzimu. Roho wa Bwana Yesu akapata kuitoa. Bariki, tangaza, wachilia amani. Anaenda kulea mwana aliye mwana kwa amani, mfiche kifuani mwake, atembea akiona ufalme. Asante kwa mkono wa neema. Kwa Yesu naomba na kuamini, amen.